Anasema sio kwamba silagi nakula, nikikukumbuka ndo naacha, na sio kwamba silali nalala, ila picha yako mpaka tapotoka, sio kwamba silagi.
Okay bwana, karibu sana wanangu kwenye Chemba The Request Show. Mimi naitwa Dickson Msami. Kila wiki Jumamosi, Jumapili, sehemu ambayo sisi tunapata burudani afu tunajiacha kinoma noma na request ngoma zinaenda kwa hewa. Sasa leo niko na msanii wako ambaye wewe unamkubali tu, na naonaga ngoma zenu ambazo mnachagua. Hii ngoma yake pia inakuaga sana kwenye ngoma ambazo nyie mnachagua. Anaitwa Foby, ni kati ya generation ambayo inakuja kwa sasa na inafanya vizuri kinoma noma. Karibu mwanangu. Ni aje?
Shukrani sana. Kama kawa bro. Yeah.
Vipi mtaani kukoje?
Mtaani bana sasa hivi kama kumenoga hivi. Kumenoga kabisa yani mtaani sasa hivi, yeah.
Mimi naye kitambo sana unajua eh?
Noma. Yani dai see kitambo.
Ulijisikiaje kwa mara kwanza unapokelewa na watu mtaani wanasema yo unaweza, unajua wewe?
Always najisikia vizuri sana kwa sababu sio kitu kidogo, kama tunavyojua wasanii ni wengi sana. Unajua zile sasa unavyokuja unapata nafasi, alafu ulikuwa umeanza unapita mtaani hakuna mtu anakujua. Sasa hivi unapita mtaani watu wanakuita bana Foby, Foby, si unajua zile, kwa unakumbuka movement, unakumbuka vitu vingi, so ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli. Yeah.
Umekuwa unaandika sana ngoma za wasanii ambazo wengine ni wakubwa, wengine hawajatoka, watakuja kutoka.
Yeah. Yeah.
Makubaliano yenu yanakuwaga vipi?
Makubaliano mimi kiukweli kabisa, kwa ukweli wa Mungu, mwanzoni nilikuwa naandika ili nipate credit. Unajua zile nilikuwa naandika ili na mimi nipate platform. Mtu akienda sehemu aseme kuwa Foby kaniandikia, ili nikija na kazi yangu nikisema jina langu naitwa Foby akumbuke, Foby, kuna mtu aliwahi kunitajia Foby. So iwe rahisi hata mimi kwenda kazi zangu. So mwanzoni nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupata credit na hiyo platform, lakini kwa sasa hivi kuna mishe zangu ambazo nimeziandaa. Yani kabisa kuna mikataba ambayo nimeiandaa, mtu akitaka wimbo, msanii mkubwa tunakaa, msanii mdogo tunakaa pia. Msanii mdogo nitakuwa nachukua hela, lakini wasanii wakubwa mwanzoni sitakuwa nachukua hela. Inategemea na wimbo the way unavyozidi kufanya vizuri na ndo wote tunavyoingiza pesa. Kweli.
Foby ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Familia yenu kuna uimbaji au wewe tu?
Yaani kiukweli mama yangu, mimi na vipaji kama vitatu: sarakasi, mpira wa miguu pamoja na muziki. So muziki nimeuchukua kwa mama yangu. Hata ukiangalia kwenye Instagram yangu, mama yangu anaimba sana.
Mama anaimba? Ah, kwaya au?
Yeah. Sio kwaya, yani ni nyimbo tu hizi za kawaida kawaida na nini, anaimba sana.
Nini?
Yeah.
Ah.
Hajawahi kuandika, hajawahi kufanya nini, lakini mifano ipo. Yani ana nyimbo ambazo huwa alikuwa anaimba sana, unajua kwa hisia yani kabisa unaona anaimba nyimbo za watu, unajua zile. Kwa hiyo yeah, nitakuja kufanya maajabu baadaye, kuna kitu nitakuja kukifanya surprise kubwa sana kwa ajili ya mama yangu, kwa sababu anapenda sana kuimba na nyimbo zangu, hata niokoe hii mpya. Ukiangalia kwenye Insta yangu nimemposti pale mama yangu anacheza, anaimba, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu wa muziki. Mpira nimeutoa kwa baba yangu, baba yangu alikuwa anapiga sana mpira. Kwa hiyo mpira nimetoka kwa baba yangu, lakini sarakasi sijui nimezitoa wapi. Labda vimuvi vya kichina china vile.
Naona vinyume vingi sana.
Labda vimuvi vya kichina china vile.
Weekend yako unafanyaga nini?
Weekend kiukweli mimi napenda sana kulala nyumbani. Yaani weekend napenda sana kulala. Yaani hakuna kitu kingine chochote ambacho huwa napenda kufanya weekend kama kulala. Yeah, nikilala, kupika na nini, unajua kupika kila siku napika, lakini napenda sana kulala weekend.
Kolabo nyingi zinaumiza sana.
Yeah, kweli.
Fanya kolabo na mtu, yule mtu unakuta ngoma yako anaimba, anaifanya yake.
Da.
Mara kwenye show anaifanya yake sababu ni tobo.
Da. I say.
Wewe hiyo unaizungumzia, funguka kuhusu hilo swala
Bana, da, say, yani katika vitu vimeni disappoint sana kwenye muziki ni hivyo. Unajua zile, yani mtu sema hii mada bro tuiache. Haki ya Mungu nakwambia, yani kuna kitu mimi kinaniuma roho, kuna kitu kinaniuma lakini na
Kuna kitu gani? Sema. Hapa ndo uwanja kusema kwamba bana kuna A B C D E inaendelea, unajua collab hizi.
Da. Ni kweli, lakini mimi ninachowaambia watu kwamba kwa sasa hivi hawataona collab. Labda mtu yeye mwenyewe anitake mimi kwenda kufanya collab. Unajua zile. Yaani mtu mwenyewe aniambie wewe njoo tufanye collab, kama vile BenPol alivyoniambia bro, namshukuru. Bana Foby tafuta ngoma tukae. So hata tukifanya ngoma yeye ataipush pia kwa sababu yeye ndo kaniambia mimi tufanye, unajua zile. Au kaniambia nitafute ngoma tufanye, unajua zile. Kwa hiyo atapush. Lakini sio nimwambie eti mtu wewe anaomba tufanye kazi. Nakumbuka hata huo mfano nilokupa wa BenPol, lakini nakumbuka ngoma yangu na Blue ilivuja ile naomba inaitwa Kali Sana.
Sana.
Blue mwenyewe, yeah, Blue mwenyewe aliniambia tafuta ngoma tukae, unaimba sana.
Bonge la ngoma.
Nikakaa naye, lakini kwenye kushoot video tulisumbuana sana. So nimeona usumbufu wa collaboration. Kwa hiyo kwa sasa hivi kiukweli bro, labda mtu atokee aniambie oya njoo tufanye kazi, kama ni msanii mkubwa au nani, ndo nitanani, kwa sababu mwenyewe na uwezo. Kwanza wakati mwingine nafanya collab basi tu kwa sababu ya kusikiliza ushauri wa watu, unajua zile mashabiki labda wanavyotaka tukubadilisha ladha, lakini mimi mwenyewe yani hata collab usimuona kama wimbo wangu Kitanda nimeandika wote mwanzo mwisho, ninapokuwa napata beat na kuwa na uchu, yani ni kumpa mtu aandike verse moja naonaga sijui unaonaje, yani mwenyewe naonaga na vitu vingi sana vya kumalizia kuandika.
Okay, niambie Bongo msanii gani unamkubali na kwa nini huyo msanii?
Mahabani uwe ni ponde ponde kama nyanya, na mikose la kufanya, mahabani uwe
Oh baby.
kama hivyo yani. Hatari sana yule dada Maua, namkubali sana sana. Yani kuna ngoma yake ya kwanza, ile ya kwanza kabisa, ile ndo chaguo langu la kwanza kabisa kwa Maua.
Sasa mna mpango, mna plani yote?
Ataimba sana, lakini ile ngoma mimi naipenda sana, lakini pia hata Mahabani Uwe ni ngoma fulani kali sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.